Kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na mrembo. Nadhani mnamjua, si mara yake ya kwanza kuinterfere kwenye GA Power, ila huyu ni familia ya GA Power. Niko na Mrs Chocolate na leo furahia kupata update zetu pamoja na Chocolate na full my story. Wengi wanasema kuwa Chocolate sasa hivi amebezi sana kwenye Bongo Movie, lakini kwa muziki yuko kimya. Kwa nini iwe hivyo?
Kutokana mwanzo nilikuwa na matatizo yangu yaliokuwa yananisumbua, ndio maana kwa sababu mziki unaomba yani niwe free na isitoshe nijiachie, nijisikie huru na kile ninachokifanya. Kwa kutokana nilikuwa siko huru kwa sababu kwenye movie nina uwezo wa kuwapangia mimi nataka niwe hivi na naweza nikacheza cast hii, siwezi kucheza hii, lakini kwenye mziki siwezi kujipangia.
Au sio?
Yeah.
Unapangiwa na nani?
Sina director.
Direct. Au zamini sasa hivi umechea kwa Chocolate ndio maana ipo kimya kimziki.
Hapana, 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 hapana.
Hapana, ngapi hizo kama umehesabu chap chap?
Oh, anajua.
Mimi na idadi niambie.
Yaani hivyo zile ulizozihesabu ndo hizo hizo. Yaani hapana ni nyingi, yaani ni hapana. Kwa yule anayefikiria hivyo ni swala ambalo halipo. Maamuzi yangu mwenyewe.
Yaani umekazia kuwa hakuna.
Hakuna.
Au sio? Sasa hivi kuna mambo ambayo yako kitani na tunazidi kujionea na ule utofauti ambao tulikuwa tukiona ule ukaribu zaidi sana wewe na Speed Beat, lakini sasa hivi ukaribu hatuuone. Labda kuna kipi ambacho kimetokea hapo zidi ya wewe na Speed Beat?
Haya ni masuala yangu mwenyewe inbox.
Masuala yako, lakini by the way tunatamani kujua ule ushirikiano, kwa nini kama vile umetengana kidogo hivi? Nini ambacho kimetokea labda wewe pamoja na mtu wako?
Kivipi?
Kivipi? The way tunajua kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa unatoka na Speed Beat, lakini sasa hivi ni kama vile hatuelewelewi mahusiano yenu. Sasa ndo tunatamani tujue, na mashabiki wa GA Power pamoja na Chocolate pamoja na Speed, tusiwaweke njia panda, inabidi tujue ukweli upo wapi.
Kwanza niliwahi kuongea na nitaongea tena.
Ndio. Ndio.
Kuna masuala yangu binafsi ambayo naweza nikayaongelea kwenye media, lakini kuna masuala mengine ambayo siwezi kuyaongelea.
Ndio.
Ni kama mahusiano. Mahusiano yangu mimi nimesema siwezi kuyaongelea kwenye media kivyovyote. Cause yule aliyejua natoka na Spedi aendelee kuelewa hivyo hivyo na mengine na mengine zaidi. Lakini baada ya hapo na kuendelea, I think siwezi kuongea chochote.
Au sio?
Yeah.
Inakuzushaga sana watu wakisema kwamba Speed Beat na Chocolate ni kitu kimoja.
Amna, sio vibaya, yani waongee, kwani shida iko wapi?
Au sio?
Hey.
Au sio? Kwa sasa hivi ukaribu uko vipi?
Ha. Jamani mimi yani masuala ya nyumbani. Kwa wala
Masuala ya nyumbani. Alafu tena nimepata taarifa zangu kwa kupita pita, afu ni mwanamke yani ambaye haezi ya chini ambaye amekuja kuchukua wewe tonge. Kwa nini mama? Unahisi uzuri gani ambao labda yule mwanamke ambaye yuko nao ambao umekupitiliza wewe mpaka Speed Beat akuache wewe aingie na mahusiano na wewe mwanamke?
masuala sijui yani sina mahusiano sasa hivi ama ninayo, ni masuala ambayo yananihusu mimi. Sawa? Hayamuhusu yoyote yule, kwa sababu kwanza wakati tunapendana hapakuwepo yoyote.
Okay.
Tunagombana tunaelewana, tunagombana tunaelewana, hakuna msuluhishaji, waga tunajisuluhisha wenyewe.
Wenyewe.
Cause hayo mambo sitaki kuyasikia, sitaki kuyaulizwa. Kwa yule ambaye anadadisi, adadisi vile anavyoona yeye, lakini hayo ni masuala yangu mimi binafsi, mimi ndo najua naishije.
Unaishije?
Yeah.
Labda yule ambaye anatoka sasa hivi na Speed unamwambiaje kwanza?
Mimi sijui hayo mambo, usiniulize.
Kwa nini?
Nishasema siwezi kuyaongelea hayo maswala. Ni ya kwangu mwenyewe. Tumeachana bado tupo, sijui nini, sijui anachiti. It's okay, ni yeye jamani. Kwa kama mmeshajua kwa kama labda kuna mwanamke mwingine anamapproach.
Okay.
It's okay, sasa mnataka nifanyeje?
Wewe kupi kikwazo?
Hey, ni vikwazo gani? Hey? Hey. Mme wa mtu tu mwenyewe hatulii na mke wake ndani. Sembuse mimi.
Okay.
Sasa hey.
Au sio? Hapo ndo umemaliza sasa.
Mimi hapo ndo nimemaliza. Kwa yule ambaye anasema oh sijui nini, sijui nini, alianza kunichiti tu toka mwanzo kabisa, huko ndo mmekuja kujua leo. Tunaishi tunavumiliana. Kwa ni masuala ya kawaida. Kile ambacho mmekiona, kile ambacho maana ni naweza nikasema wasanii ni kioo. Sawa.
Ndio.
Tunatizama popote pale. Kile ambacho mtu ameona. Kiongelee vile unavyoona. Sawa, lakini hata ukisema uongee ama labda mje mniulize masuala yangu ya mahusiano na mengine nimeshaga sema mimi. Yananihusu mimi mwenyewe.
Ila Chocolate waga najisikia vibaya sana kwa mtu ambaye anampenda akisikia anamchiti.
Ni masuala ya kawaida, kwa unafikiri ndo alianza leo? Hata wewe pia ulikuwa una cheat na mpaka leo sometimes unamcheat mkeo.
Okay.
Kwa hiyo ni swala la kawaida, kwa hiyo haiwezi ikawapa sana discussion. Discussion ya nini?
Okay.
Kwamba mnamchukulieje? Hey, labda sometimes mimi nikasema labda ni mmoja kumbe ni wanne. Vipi kuhusu wale wengine?
Au sio?
Msimharibie CV.
Mimi moyo wangu unaniuma sana kuona mwanamke mzuri kama wewe Chocolate unachitiwa. Why sasa kuchiti mwanamke mzuri kama wewe kila kigezo umeeneza? Mimi ingekuwa ni wewe ndo mke wangu. Ah, sasa singekubali.
Hii. Wewe unachotafuta ni uongo, lakini mimi nazungumzia kutokana na nyinyi mnavyoongea.
Ah, mimi singekubali.
Mimi sijui kama ana cheat ama anaishije, mimi sijui kitu.
Nimenukuu kauli yako ambayo ulisema alianza kunichiti kitambo. Leo hii ndo mnaongelea.
Ndio mnaongea sasa
Yaani kana kwamba yani umevitoa vya moyoni, kana kwamba ni vitu ambavyo vinakupa kero. Hata mimi mwenyewe mwanamke mzuri kama wewe kuchitiwa mimi siwezi kujisikia.
Mimi hicho kitu mimi ninakataa kabisa. Kwa wale ambao mnaofuatilia maisha yake, mumfuatilie.
Okay.
Maana mmeshafuatilia huko, mmemchunguza, kama mmeshajua ndo na mwanamke mwingine, mnaanza kuja kuniuliza. Sasa haya, mimi labda kwa mfano sijui ndo nikakorofishane naye sasa.
Okay.
Haya, maana kama unaniuliza hivyo, labda kwangu mimi ni mapya, sijui kama labda kuna mwanamke mwingine aliye naye huko. Haya, labda ndo nimeasikilia hapa. Haya, vipi sasa naye nikakorofishane naye?
Okay. Lisemalo lipo kama lipo linakuja dadangu.
Basi sasa mnakuja kuniambia ili mradi nijue tukakorofishane, mnakuja kuniambia ili mradi tuachane, ama mimi sijajua yani mnachokitaka nini nini.
Au sio? Sisi tulitamani tujue kuwa labda mahusiano yenu sasa hivi iko vipi na sijui unaniambiaje?
Mahusiano yetu jinsi yalivyo hayamuhusu yoyote, yananihusu mimi na yeye.
Muzi.
I think
Yaani kama ushachitiwa, kama mshaachana, you don't care.
ni masuala yananihusu mimi na yeye tu.
Inauma. Inauma.
Mtolee nitatoka kwenye interview yako, unaona kama unanizingua, unalazimisha niongee.
Au sio? Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida vile the King OG ama Alex LK, na leo ni full vibe. Nikiwa na Chocolate huwa ninakuletea habari nono. Alafu Chocolate huwa anaongea kwa msisimuko fulani. This is Ga Power na bado tunaendelea. Okay, Chocolate, right now kuna kijana ambaye amekuja vizuri na anapita katika zile nyayo za Founder TZ ambaye pia amebarikiwa kipaji. Na msanii huyo ni wa gospel ambaye anaitwa Godfrey Mteule. Sijui ulimpata au umemuona kwenye mitandao ya kijamii au bado?
Maisha mwana.
Unamniambiaje kuhusiana na kijana na unamwambiaje kijana ambaye anajipambania sasa hivi mpaka kufikia pale?
Yeye aendelee kupambana, sina cha kumwambia kwa sababu kwanza alikuanzia sijui tofauti na kumuona kwenye exclusive interview tu.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijui alianzia wapi na sijui naweza nikamshauri nini kwa sababu kwanza sijui alianzia wapi.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu tunaona sasa hivi anapiga hatua, aendelee kupiga hatua, na aendelee kupambana basi, sina kingine cha kumwambia.
Okay. Vipi kazi yake ya likizo uliona?
Yana
Ama ulisikia kazi yake ambayo ametoa?
sijaona.
Haujaona, hujaisikia? Kwa Chocolate si mpenzi sana wa kufuatilia ma underground ambao wanakuja na vipaji vizuri.
Sipati linki zao ndo maana.
Wapate link zao.
Ningekuwa nazipata ningelikuwa naona.
Au sio?
Na nipo kwenye magrupu mengi lakini sijui kuona mtu ananishare kazi yake kama hivyo ni msupport.
Okay.
Sijui, yani kama kuna vingine oga na hivyo, yani mimi simu yangu ina vitu vingi ambavyo oga nafanya kwa tofauti na hivyo.
Au sio? Au sio?
Kwa hiyo mtu kama usiponifuata inbox labda ukanishare link yako ni support.
Okay.
Vingine mimi waga sifuatilii. Mimi nafuatilia mambo ambayo waga yananihusu tu.
Okay.
Ambayo hayanihusu mimi sinaga muda nayo.
Okay. Labda ushampata yale machache ambayo ulimpata na kupitia kumjua na kumfahamu the way clip au ulimjua sehemu ambavyo anavyoimba. Kwa talent ambayo uliona wewe na ukasikia kwake Godfrey, unamwambia nini kuhusiana na yeye kuendelea kupambana mpaka kufikia malengo kama vile ya Founder TZ?
Jamani, mimi kikubwa ninachomwambia mimi yeye aendelee tu kupambana.
Ndio.
Hicho tu, lakini kwa vingine mimi jamani sijui niseme nini.
Okay.
Kwa sababu kwanza leo hata sijisikii kusema, sijisikii hata kuongea kwa sababu kuna maswali mengine unaniuliza nashindwa nikujibu nini.
Okay. Au sio? Neno la mwisho la kushare na mashabiki ya Chocolate na mashabiki ambao wanatufuatilia Ga Power.
Nawapenda sana. Na isitoshe nilikuwa nimewamiss.
Okay.
By the way, nadhani walio wengi kidogo watashtuka kuniona, walikuwa wajui niko wapi kwa sababu nipo napumua.
Au sio? Au sio? Eti umepotea kambi.
Mimi hai sijapotea, walopotea wapo, walopotea.
Au sio?
Kwa mimi nipo, nipo sana naishi.
Upo sana tu.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.